Mama Kimbo Tour ndo habari ya mjini.
Saluni ya Mama Kimbo Tour ndiyo habari ya mjini.
Sikie, one sikia yote, sikia yote, mataka mwambie moja, sawa? Sisi mangalaya movie mingi, lakini saluni Mama Kimbo teke merge yote, hapana yote vizuri yote. Mama Kimbo tike.
Yo, Saluni Mama Kimbo Tour. Yeah. Habari ya mjini.
Naitwa Pili Lwei, jina langu la kisanii huwa wanapenda kuniita Mama Nyama Yao, lakini nimeshiriki kwenye Saluni ya Mama Kimbo, mchezo mzuri ambao umeanza kwa kasi sana katika minne tena. Mimi nipo Mama Nyama Yao, sikosi humo. Naitwa Mama Sharifa, naitwa Mama Sele, sijakosea kwenye Mama Kimbo. Kama kawaida yangu, tashtiti za mtaani, tashtiti za uswahilini ndo zetu hizo. Kitutafuta kina Mama Nyama Yao huko utatukuta. Washabiki wetu, naona mko kwa kasi sana, naomba mkae mtulie, muangalie mkawakula, manake sio kawaida. Tuna mwezi, hata mwezi hatujafikisha, naweza nikasema saizi tuna bonge la mwaliko, tunaingia mkoani huko, tumealikwa kama yote. Kaeni mkawakula, tuko tayari kuwaletea mambo mazuri katika saluni ya Mama Kimbo. Nadhani mnatuona, tupo Ashura Nongwa, Mama Kimbo yupo Kimbembe, yupo Sharifa, yupo Habiba sijui, yupo Faulile, kama wote tumejazana.
Mimi kwa jina naitwa Korongo Hamis Korongo. Ni mmoja kati ya washiriki wa tamthilia ya Saluni ya Mama Kimbo. Tamthilia ambayo kusema kweli imewakamata watu ndani na nje ya Tanzania. Mimi kama mshiriki, Mzee Nongwa kama mjumbe, shekhe mle ndani, na nafasi kama tatu hivi. Ni tamthilia ambayo inagusa maisha halisi ya Watanzania wa mtaani, sio kubahatisha, wa mtaani. Manake saluni kuna mambo mengi, kuna vituko vingi. Sasa sisi tumetoa saluni kuwaambia jamii vituko vyote vya saluni. Unaona? Kwa hiyo na wanasi na waasa mashabiki wangu, jamaa zangu, japo wanaangalia, maana si kila siku napigiwa simu, wanaangalia sana Mama Kimbo, yani haiwapiti saa 1:30 wanaangalia na saa 3:30 wanarudia. Waendelee zaidi kuangalia sana Mama Kimbo, mtapata mambo mengi zaidi ya hayo. Hata msimu haujaisha tayari watu mwe mwalimu mwe nimealiko. Jamani macho wapi? Wanataka waone tu Mama Kimbo. Hapa tupo tunaondoka mkoani hapa kwenda kufanya mambo yetu. Je, ikifika mwisho itakuwaje? Mikoa yote wataka mwale wataka Mama Kimbo, wewe Mama Kimbo yuko wapi? Kimbembe yuko wapi? Mama Kimbembe kwa Mbeya, hata shughuli yake ndio hiyo. Hata watakumwona live. Hapa tuko tunaondoka sasa hizi. Hata msimu haujaisha bado. Tushapata mialiko chungu tele. Wewe unangoja nini? Raha zote kwa Mama Kimbo tena.
Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwenye hii Mama Kimbo Tour, of which tumealikwa, tumepata invitation hapa Kibaha kwa mara ya kwanza. Nimeanza na Pwani, Mama Kimbo Tour, kutana na fans wetu wa saluni ya Mama Kimbo. Mimi kama Abdul Juma Usanga, mwandishi wa saluni ya Mama Kimbo, pamoja na producer, babu nimeandika na kuiproduce mwenyewe, kuzingatiwa kupewa platform kubwa kutoka Azam TV. Tuko hapa Kibaha, saluni ni moja ambayo ni saluni ya Mama Kimbo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.